Kumbuka scenario inakuja hivi kwamba umeanzisha mahusiano na msichana fulani, lakini unashangaa kadri siku zinavyokwenda yale mahusiano yanazidi kutokuwa ya moto kama yalivyokuwa mwanzoni. Inawezekana mwanzoni mlipoanzisha ile dating, ule uchumba, yani mlikuwa mnaingia sehemu, mnapiga stori, mnazungumza huku na huku, yani mambo kibao. Sasa kwenye kuongea ukajikuta mmeongea mambo mengi sana, ukajikuta sasa cha kuongea kipya hakuna kabisa, na upo umekaa naye na cha kuongea cha msingi hakuna. Sasa nini ufanye kama mwanaume ili usije ukaonekana kituko? Pale kitu ambacho nakushauri inapotokea situation kama hiyo, tafuta namna ya kumwaga, muachane kwa siku hiyo. Yani ina maana gani? Kwamba umwache, yani sio kusema kwamba umwache usiendelee naye mahusiano, ila muage kwamba mwambie labda kuna kitu fulani naenda kufanya, au kuna shughuli fulani, au kuna kazi fulani nikaifanya kwanza kwa sababu ni muhimu kwa 1 2 3. Na mimi nimefurahi sana, mazungumzo ya leo yalikuwa ni mazuri sana, yamenifurahisha sana, yamenipa somo kubwa sana, na haya yamenitengenezea mazingira ya kukuona wewe ni mwanamke wa thamani kuliko kawaida. Sasa ukishamaliza hivyo kumjaza, mtoka, mwambie sasa tunaweza tuonane siku nyingine. Kama anaweza umpeleke asafiri, nenda umemshika mkono, umtafutie usafiri, au kama una gari lako la kumpeleka, au una namna fulani ya usafiri, au yeye alikuwa ni sehemu ni maeneo ya nyumbani, basi muage safi. Alafu ukiwa unaondoka, jaribu umefika hatua fulani, geuza macho kama unamwangalia. Hii inampa nini? Inampa interest kwamba ameondoka, lakini moyo wake uko kwangu, ulihitaji kitu kutoka kwake. Hii itatengeneza system ya kuzidisha mapenzi, kwa sababu pale ungeendelea tu ungejikuta unaboleka, unamtengenezea kuboleka. Hata siku nyingine kumuita sehemu ili mkae mzungumze itakuwa ni ngumu sana. Kwa usitake kumbana sana, usitake kuongea sana, na usitake kutumia muda mwingi sana. Tengeneza mazingira yako uwe ni adimu adimu kwake, na hii itamfanya maisha yake kila muda awe anakuwaza wewe, anakufikiria wewe, anahitaji kuwa na wewe. Hapo ndo ni rahisi sana kwenye mfumo mzima wa kuchumbia na kumpata mwanamke kwa njia rahisi. Asante sana.